Anita Karanja David ama ukipenda KD. Mnyanyuaji uzani Hellen Wawira alimaliza katika nafasi ya tano kwenye mashindano ya Olimpiki ya walemavu inayoendelea jijini Tokyo nchini Japan. Wawira ambaye anaorodheshwa katika nafasi ya tatu bora barani Afrika amesema kuwa angali anaazimia kuinua uzani wa kilo 100. Kenya inashiriki katika fani tatu kwenye michezo hiyo ya Olimpiki kwa walemavu.
Mnyanyuaji uzani mwanadada Hellen Wawira hii leo alimaliza katika nafasi ya tano kwenye mashindano ya Olimpiki kwa walemavu yanayoendelea hapa Tokyo, Japan, huku Mchina Guo Linklin akivunja rekodi za dunia na kadhalika ya Olimpiki kwa walemavu kwa kuinua uzani wa kilo 108 kwa wachezaji wenye uzani usiozidi kilo 41. Majaribio mawili ya kunyanyua uzani yake Wawira ya kilo 90 na 93 yalifua dafu, lakini jaribio la tatu na la mwisho liligonga mwamba. Wawira ambaye alikuwa pia mshiriki wa pekee kutoka bara Afrika katika kiwango hicho, alisema kuwa amefurahia matokeo yake katika michezo hii ambayo anashiriki kwa mara ya kwanza.
Although nilikuwa nimetarget 100 kg, naweza sema nimefanya my level best cause tuseme the last 2 days sijakuwa nikikula vizuri, nakula chakula alafu nasikia vibaya, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuinua hiyo good lift. Kwa powerlifting kupata hiyo good lift si mchezo.
Kocha wake Wawira, David Waore, ambaye hapo zamani alikuwa mchezaji wa mchezo huo, alisema ameridhika na matokeo yake, lakini kuna mambo kadha wa kadha watakayoshughulikia ili Kenya iweze kufanya vyema zaidi katika mashindano yajayo.
Kitoka hapa tunarudi back to drawing board, ni kutrain ili ya first attempt yake ikuwe hiyo 100. Yeah. Second attempt yake maybe ikuwe, third attempt ikuwe 110, avunje rekodi.
Katibu mkuu wa usimamizi katika Wizara ya Michezo Mheshimiwa Simon Kachapin, ambaye anaongoza kikosi cha Kenya hapa Tokyo, amehakikisha wanamichezo kwamba serikali itaendelea kuwashughulikia ili waandikishe matokeo mema.
Tunapozungumza sasa hivi tunaanza kufikiria Olympics ijayo, na tukiwa hapa tuko tunaitafuta vifaa yale mazuri zaidi vile tuko hivi, na tutaenda na vifaa zingine. Wameweka budget tayari kwa vifaa ambayo itatumika katika Paralympics ambayo itakuja, kwa sababu tumeona ni mambo ya tunasema technicality.
Hapo kesho ratiba ya riadha inang'oa nanga huku wanariadha Wilson Bii na nahodha Rogers Rop wakipeperusha bendera ya Kenya katika fainali ya mbio za mita 5,000. Kadhalika mpiga makasia Asia Mohamed atakuwa majini akilitetea taifa. Nikiripotia KBC kutoka jumba la kimataifa la Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka.